Kwenye msafara wa Kenge na Mamba wamo Mwanarunyas katikati ya wananchi, analipi la kusema katika mchezo ambao ameutazama mwanzo mwisho hii leo? Kwanza niseme pole kwa matokeo au hongera.
Mimi siwezi kuniambia pole bwana. Mimi furaha yangu Yanga afungwe. Yaani mimi furaha yangu. Yaani asilimia ninayoipenda Simba na asilimia ninayoichukia Yanga. Simba naipenda asilimia 40, Yanga naichukia asilimia 60. Unanielewa vizuri? Tumesema asilimia. Yanga naichukia asilimia 60. Simba naipenda asilimia 40. Yaani namaanisha hata wewe ikitokea sitaki kushabikia mpira, sitaki Simba, siwezi kuwa mshabiki wa Yanga.
Kipi ambacho kimekufurahisha sana hii leo?
Nisikize vizuri. Ukiangalia Waarabu wana mipira yao, afu wa Yanga wanashindwa kuelewa. Watakuwa wajifunze kwa Simba, Simba anamfungaje Mwarabu? Sio huyu Mpemba, maana huyu Mpemba sio Mwarabu.
Ndio.
Kuna Mwarabu mwenyewe hali, watakuwa wajiulize. Kuna goli kalifunga Jose Luis Miquissone. Lile goli mpaka leo DStv wanauzia vingamuzi lile goli.
Ndio.
Kweli mpaka leo.
Lile goli mpaka leo DStv wanauzia vingamuzi.
Ndio.
Aligeuka alitani, ana mabeki wanne wamemzunguruka. Jose Luis Miquissone katani, kipa anafungwa hali, anampiga makofi hivi, anampigia simu tajiri, mchukue mtu. Nisikize vizuri, sisi tuna fact na tunaujua mpira wa Afrika, tunajua tuingilie wapi tutoke wapi. Mimi Simba nimemtoa bingwa mtetezi Zamalek hapa, wote wengine hawajazaliwa hapa. Wote hawajazaliwa hapa. Simba akamtoa nani? Zamalek.
Gani?
Timu ya kwanza kucheza nusu finali klabu bingwa Simba, mpaka leo timu nyingine waliocheza. Kwa hiyo hii michezo hii sisi tunaijua. Huyu Yanga anajisifia na rekodi yake eti nimefunga Simba mara 4. Ana miaka 8 hajawahi kumfunga Simba. Miaka 8.
Bwana, jana tulikutana na wewe na hiki ulikizungumza kuelekea katika mchezo wa leo. Pengine nini hasa ambacho ulikiona ndugu?
Nilikwambia, unakumbuka interview? Nilikwambia Yanga kesho anakufa. Sio hiyo. Ile mechi ya Azam nilisema Yanga anakufa. Mechi ya Tabora nilisema anafunga Ramadhani, kesho Yanga anakufa. Juzi nilikwambia Yanga anakufa. Niulize kwa nini nakwambia hivyo?
Nini?
Mimi kocha nakiangalia kikosi nakiona.
Hawezi.
Kosa la kwanza Yanga alilofanya kumweka special mchezaji Dube Day, kosa la kwanza. Imemlazimisha hata kocha ashindwe kumfanyia sabu Dube kwa sababu kwa Dube nini? Dube Day. Ingekuwa singe kwa Dube Day angemfanyia sabu aingie nani? Musonda mapema.
Lakini walikuwa wanafanya katika mchezo uliopita ya Pacome ikalipa wakaingia tu ya robo finali.
Hiyo swali lako na kurudishia kwa watani wao Simba. Unajua kwa nini Simba hamweki mtu? Unajua ngoli rasmi ya Simba unamjua nani? Ahmed Ally. Simba sio wajinga, wanajua unapomwekea mchezaji siku ya mechi kubwa kama hii unamtoa mchezoni, na ndio maana mgeni rasmi wa Simba ni Ahmed Ally. Kesho anakaa pale mfalme. Lazima ujue mpira. Fact. Wewe muda wako utaongea, muda wako utaongea. Vipaza vipo utaongea na haraka.
Jana uliniambia kwamba wewe umesoma ukocha na ulifaulu Gamondi akafeli.
Wewe utaujua na huyu. Nisikilize,
Pengine shida sio kocha mpya ambayo Yanga wamemsainisha
mimi napokuambia nina leseni ya CAF Pro.
ambayo Gamondi
Nisikilize vizuri. Wewe Gamondi kafeli, mimi nimefaulu. Nisikilize. Nina leseni ya CAF Pro na mwanangu. Umemwona ukocha? Kocha alikaa kwenye benchi. Hata kama wewe sio kocha, ukiangalia Yanga kuna mchezaji unaona kuna mchezaji performance yake ipo chini kwa leo. Kwa leo bila kuficha kama kutoa ushabiki, mchezaji wa kwanza kiwango cha chini wa kwanza Aziz Ki, wa pili Dube. Ndio itakuwa mchezaji afanyie hesabu mapema. Nisikize vizuri. Kwa hiyo kocha alichofanya yeye kamfanyia hesabu nani kama unakumbuka? Unakumbuka wana Yanga wameinuka pale uwanja mzima wanasomea?
tuliliona pia,
Wanataka kumfanyia hesabu Pacome. Yanga wote wakainuka wanamsomea kocha.
lakini
Akaja akamtoa nani? Akamtoa nani? Nzengeli. Nzengeli huwezi kumtoa mechi kama hii. Wao ndio wachezaji wa kutoa maamuzi.
pengine alikiona kuna
Wewe sisi makocha wakubwa, nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Chama yenyewe mapema sana wamechelewa kumuingiza. Kuna wachezaji wakubwa wanamwaga michuano kama hii. Wajifundishe kupitia Simba. Mwamba Lusaka ndio mechi zake. Kocha Chota Chama.
kuna vitu bado vya kujifunza. Kuna vitu vya kujifunza.
Watakuwa kae darasani elimu. Kocha Chota Chama hizi ndio mechi zake.
Ugali chama
Chama anakuja na watu 10 hadi kwenye boksi. Unamweka benchi, Chama unamweka benchi. Wanaingia dakika 80 na ngapi? Wewe unajua Waarabu. Waarabu unajua.
Yaani kuna huyu jamaa kuna kitu anakataa.
Ulinzi na bani ulinzi.
Kuna kitu anakataa.
Ulinzi upo. Ulinzi upo. Ulinzi upo. Hamna shida.
Ulinzi.
Yanga huu msimu sikufichini jamani. Mwenye kuchukia achukie, mwenye kukubali akubali. Huu msimu Yanga mwaka wa shetani.
Nisikiliza
Vizuri. Huu mwaka Yanga ndio mwaka wa nini? Wa shetani.
Ubao bwana
Kuanzia ligi, nisikilize. Tumeweka neno bao bora maana yake unaelewa. Huu msimu sisi tumejipanga kila upande.
Kimpira uwanjani hatuwezi kwa sababu tuna wachezaji wadogo kuliko wao, alafu Simba hamna mchezaji mlevi kwanza.
Ndio.
Kimpira wote hamna. Aziz Ki wewe, Aziz Ki tembea leo ba. Ukimkosa Aziz Ki nakupa laki. Nisikilize vizuri. Kimpira Yanga hatuwezi. Cha kwanza hiko. Cha pili, kwa uchawi sisi ndio tuna waganga mpaka Zanzibar huko kwenye mitumbwi. Kuna sehemu kunaitwa Numbu unapajua. Kuna mganga yupo huko. Hatuwezi.
Kumbe ni wachawi.
Wakisema wanunua mechi tunaoa kuliko wao. Huu msimu Yanga hawezi kuchukua ubingwa ligi kuu. Nakwambia hii ahadi na kuweka ligi. Huu msimu klabu bingwa hachezi.
Ahadi nini?
Mimi nisikilize, sisi makocha. Ngoja. Sisi makocha. Kocha sio shabiki. Nisikilize, kafu pro. Nisikilize. Mimi siwezi kutoa ahadi.
Mimi nasikiza nikwambie kitu mwanangu. Wewe jamaa, ngoja nikwambie kitu. Huyo wanamtaka na shida naye sana. Mimi mtani wangu natokea naye makumbusho. Natokea naye makumbusho. Kaja hapa na uchawi wao. Yaani hawa wanatuma mechi zetu. Unaelewa? Wanacheza sana mechi zetu. Mimi nataka niongelee timu yangu. Kwa nini tumepoteza? Sawa. Kwanza nataka niwape pole wana Yanga wenzangu.
Na mpaka nafasi.
Sawa? Nataka niwape pole wana Yanga wenzangu. Huu ni mpira. Mpira.